Kwingineko mtazamaji, ni kwa polisi katika eneo la Langata, kaunti ya Nairobi, wamewakamata watu watatu kufuatia msako kwenye duka moja linaloaminika kuuza bangi katika eneo hilo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika eneo hilo, Monica Kimani, biashara hiyo ilikuwa ikiendelea katika duka la Mpesa. Aidha, kamanda huyo wa polisi alisema wauzaji bangi hao walikuwa wakiwalenga wanafunzi wa chuo kikuu katika eneo hilo kwa miaka kadhaa.
Kituo cha Liberty eneo la Karen Langata katika kaunti ya Nairobi. Kamera zetu fiche zinawanasa wateja wanaofika katika duka hili linalodaiwa kuwa la Mpesa bali linaendeleza biashara ya bangi.
Ndio huyu analipa.
Bila kujua mtego uliowekwa, biashara hii inaendelea kunoga. Dakika chache baadaye, polisi wanawafumania. Msako huo ukizaa matunda, polisi wakifanikiwa kupata shehena ya bangi na kuwakamata watu watatu. Kulingana na kamanda wa polisi eneo hilo Monica Kimani, vijana na wanafunzi wa chuo kikuu ndio wanaolengwa katika biashara hiyo.
Na haswa upande huu wa Langata sub county nina universities nyingi sana. So wasia wangu kwa wanafunzi ni kuwa wasiingilie mambo ya madawa, wasiingilie drug abuse, wafanye ile kazi iliwaleta hapa na ni masomo. Very disturbed kwa ule umati niliona pale, and most of them were against that operation, kumaanisha they are customers na most of them are youth.
Kimani akisema msako huo utaendelea na kwamba washukiwa hao watatu watafikishwa mahakamani kesho.
For a person ambaye hana information, you'd think it's an M-Pesa shop. So mbinu kama hiyo tumeigundua, na namba ambayo imewekwa pale, ambayo naamini pia kuna wateja ambao walikuwa wanatumia kuilipia hiyo bangi, tutaichunguza na tutajua ni ya nani, na baadaye tutashika yule big fish mwenyewe.
Polisi wanasema nambari ya simu iliyowekwa katika duka hilo itawasaidia katika uchunguzi wao. Nancy Okware, Darubini.